Kuna mwenye aliyepata 6:23, 6:23 kwa Kiswahili? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapotafuta 6:23, Yohana 10:10 inasema ya kwamba mwizi aji ila kwa kuiba, kwa kuua na kuharibu. Ila Yesu alikuja kwa ajili ya uzima, tena uzima teletele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 6:23 of Romans, ndio hapo nikasema kama hamjapata nitasema yenye inasema. Manueli, Biblia yako ni ya Kiswahili, tusomee 6:23 of Romans.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo unapozidi kutenda dhambi, hapo hakuna shortcut. Ningekushauri kuanzia leo, mambo ni mawili. Aidha uache kutenda dhambi, uishi maisha ya umilele, umwishie Mungu, au uendelee kutenda dhambi, upunguze siku zako za kuishi hapa duniani. Tumesomewa Ecclesiastes chapter 7 verse 17, inauliza kwa nini ufe mapema? Utakufa mapema kwa sababu ya uovu wako, fitina zako, wivu, kijicho. Hutaki kuona wenzako wakiendelea. Utaishi wapi? Utaishi dunia ya nani? Uovu wako ndio utakao kupunguzia maisha ya kuishi hapa duniani, na hiyo ndio inayoitwa premature death, kifo cha mapema, kifo kabla ya wakati wako wa kufa. Uovu wako umekuharakisha. Kwa hivyo wewe uliye mlevi na umelewa mpaka umekatazwa kunywa pombe na daktari, kwa sababu imeanza kuleta madhara katika maini, yameanza kuleta madhara katika viungo vyako, mpaka sasa hata ukishika glasi ya maji ukapewa, kabla ifike mdomoni, mishipa ishaisha nguvu, unatetemeka huo mkono, ni kama ambaye unapigwa na vibration, mashini ile ya kuvibrate. Yaani ni kama uko na vibration machine ndani yako kwa sababu ya pombe. Alafu unaenda ukiambia watu pombe ni nzuri. Pombe ni nzuri na imekuharibu, imeanza kukukaribisha kwa kaburi. Mungu akuhurumie na akukomboe na hilo jini la ulevi, maana hilo ni jini. Umekamatwa na jini la kufilisi. Hakuna tajiri ambaye ni mlevi, na in fact ukitaka kujua ni roho ya umasikini. Wengi ambao ni walevi wa kupindukia hawana mbele wala nyuma. Hata wakitembea, ukikaribiana na mtu aina hiyo, huwa ananukanga choo, na choo ndio mahali pa mwisho pa kupeleka takataka ya mwisho, na wewe unanuka choo. Si watu watakuondokea, manake unakaa kama choo inayotembea. Mtu anaelewa, na msinipige mawe, huo ndio ukweli. Nishawahi kaa na walevi. Mtu anaelewa na anayevuta sigara, huwezi kaa karibu naye kwa dakika 15. Utatafuta mahali, unless wewe mapua yako sasa yashazoea. Wewe ushaikaa mahali kuna harufu mbaya mpaka unaanza kuumwa na tumbo. Mnajua harufu mbaya hata ya sewage, kuwa mahali hivi ukaa unaishi hapo, unaamka hapo, unalala hapo, utaamka ukute tumbo inauma, kwa sababu umelisha mapua yako, umevuta vitu vya kuoza, uharibifu umejaa ndani ya mwili wako, mpaka nguo zako pia zinaanza kunuka sewage. Ukipita mahali hivi watu wanatafuta kama kuna sewage iko karibu, kumbe ni wewe umepita na hiyo. Ukija kukaa watu na mumuko kwa matanga, wewe umekuja kukaa katikati ya watu, kila mtu ukifika hivi, kila mtu anageuka hivi, ama unaona jamaa wanashika pua. Wakishajua ni wewe, kila mmoja anaondoka polepole peke yake. Kenye kitawasaidia ni yule atakuwa sasa amepiga ile marashi ambayo pia na yeye akiingia mahali kila mtu anajua hiyo marashi ni ya fulani. Shaisikia kwamba hiyo marashi ni fulani, huyo ndio tumiayo marashi hiyo naisikia ni fulani amepita hapo, ama alikuwa kwa hicho. Yaani unaenda kila mahali unaacha alama ya marashi. Marashi aina hiyo si marashi, kuna zaidi ya hayo marashi. Kwa hivyo tuache dhambi kama tunataka kuona ufalme wa Mungu. Na kama unakufa usiogope kifo, kufa vizuri. Usikufe kama miguu iko juu, kama tumbili ambaye amepigwa na stima. Usikufe kama ambaye ulikuwa unapigana ndondi, boxer, wewe ulikuwa boxer na hujawahi kuwa boxer. Unakufa mikono ile iko hivi na hivi, kumbe ulikuwa unachapana na jamaa mwenye anakuambia utake usitake, hapo ndio naenda. Na wewe ukiangalia hivi unaona moto ambao hujawahi zima tangu uanze. Ulianzia tangia shetani alipofukuzwa. Sasa wewe ukitupa miguu waona huo moto, kumbe unakataa kwenda motoni. Alafu unakuta mwingine amekufa vizuri, yani amelala ako na amani. Kwa nini? Alijitengenezea njia akiwa hai. Kwanza yeye sasa anasikia raha, nyinyi ndio mna shida, kwa sababu hakuna mtu ambaye atamwambia mtoto aje aenda shule, alifukuzwa kwa sababu ya school fee. Hizo shida amekuachia wewe. Hakuna rendi ya mtu atalipa tena, kama alikuwa anaishi nyumba ya kupangisha. Hiyo anayoenda huko ishalipiwa kabisa, hata deposit. Uovu wake ndio ulikuanga deposit. Yale matendo aliyokuwa akitenda maovu, hiyo ndio deposit ya nyumba ambao huko anaenda. Huko ambao alikuwa anatupa miguu anasema sitoshi, siwezi enda huko. Ile deposit alilipia ya miezi mitatu ama miwili ni yale maovu alikuwa akifanya. Alikuwa hapendi kuona mabinti za watu, hapendi kuona mke wa mtu, anapita na wake wa watu. Yaani ni msherati mpaka akitembea kwa mahali hivi ako na alama kama alama ya Kaini. Kila anayemuona anasema huyu ndio maliza mabibi za watu. Huyu ndio anafanya wasichana wa kazi hawakai kwa matajiri zao, kwa sababu anatoka nyumba kwa nyumba. Yaani ana roho ya mbwa, ametupiwa roho ya mbwa. Mbwa ndio leo utamuona kwa jirani, kesho utamuona kule, na anaweza kuja kwako akikuta kuna nyama akae hapo siku 3 bila kuondoka mbwa. So kuna roho iko na watu ya aina hiyo. Anakuja kwa mpango wa kando, anakaa siku 3. Akimalizana siku 3 kwa mpango wa kando, atarudi tena kwa ule wa katikati. Hapo ndipo atakaa sana akitengeneza rent. Akitoka hapo aende tena kando, sijui ni wa kando wa left ama wana kama alikuwa ameenda wa right, ataenda upande wa left, na kuna bado kule mbele kuna east na kuna south. Mpango wa kando. Halafu Jumapili ndiye amekaa kiti cha mbele tena, akosi baada Jumapili. Kwa nini? Hiyo ni roho ya watapeli. Na wacha nikwambie, Huwezi ukamtapeli Mungu. Chenye utakachopanda ndicho utavuna. Haribu mabibi za watu, bibi yako pia atakuja kuharibiwa. Maana kile unachofanya huko nje kwa wanawake wa nje kwa siri, unapanda mbegu kwa mke wako, na mke wako ile mbegu ikifikia kiwango cha kuchomoka, ianze kuonekana imechomoka sasa, yale majani yaonekane sasa, hiyo mbegu, huyo mke naye atatoka nje. Alafu wewe ukija kama ndio mwanaume unamuuliza alichelewa wapi, hata yeye pia atakuuliza wewe, hizo siku zote umekuwa ukichelewa, ulikuwa unachelewa wapi? Ndio wewe leo unaniuliza mimi, nimetoka tu mara moja, umeniuliza nimechelewa wapi? Wewe siku zote kutoka Januari mpaka mwezi wa sita umekuwa ukichelewa. Mimi nishaiuliza, nishawahi kuuliza. Huyo huyo mume atasema "Ah, na mbona leo wewe mimi mara moja tu umeniuliza." Mwisho, maana ameona sasa umeanza kuwa na wewe unatoka, anaona afadhali aende achukue alete hapo kwa nyumba, ili ujue kweli kule alikuwa akienda akikaa usiku anachelewa, ni chenye kilikuwa cha mtoa ni hiki amekileta. Na yeye akileta, hemu jaribu na wewe uende pia ulete. Ulete umwambie, na mimi nimeleta, si wewe umeleta miezi 6 ni hapa, na mimi nimeleta ile siku moja ilikuwa ni hapa. Sasa saa hiyo shingo zinatoshana na vichwa vinatoshana. Ile neno ya gender equality inazaliwa katika familia. Mwanamke anayeitwa Lilith, the first wife of Adam, Lilith anazaliwa katika ndoa yenu. Manake yeye ndiye aliyekuja kumdanganya Hawa katika shamba la Edeni, ila yeye ndiye aliyekuwa mke wa kwanza wa Adam. Yeye alifanya kuumbwa, yeye hakutoka katika ubavu wa Adam. Lilith alifanya kuumbwa kama vile Adam, na kwa sababu aliumbwa angetaka kunyenyekea, na ndio maana hata leo tuna shida katika ndoa. Wamama hawataki kunyenyekea na pia wazee hawataki kunyenyekea. So utakuta Adam na Lilith wanataka kutoshana. Mungu akaona hii haitaenda hivyo, ndio Lilith akafukuzwa katika shamba la Edeni,